Kama ni wachache hivi, wengine wako wapi? Haleluya. Kurudia ila nilikuwa natamani kwenda nyingine. Ama mnataka turudie? Tuchanganye changanye, au sio? Amina. Kwa majina naitwa Maria Lucas Lwila. Mimi ni Mkinga niliyookoka. Nina watoto watatu. Msione huu mwili jamani, na watoto watatu, alafu wa kwanza yuko form 2. Amina kanisa. Pia ni mkurugenzi wa chuo kimoja kinaitwa Jema Training Institute, kinapatikana pale stesheni mtaa wa Nkuruma, karibia na ile roundabout wanaita Mnala wa Saa. Lakini pia ni mkurugenzi wa kiwanda kinachojulikana kwa jina la Jema General Traders. Ni kiwanda kinachozalisha bidhaa za usafi. Tuna sabuni zinaitwa Zora pamoja na Emerge. Najua unaendelea kuzitumia huko mtaani, lakini leo ndio umemwona mmiliki. Lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya usafi inaitwa Jema Cleaning Services. Kwa hiyo kama unawaona wadada wamevalia na wakaka ma-t-shirt yanaandikwa Jema Cleaning Services, mimi ndio boss wao. Lakini pia mimi ni founder wa taasisi ya wanawake inaitwa Changamka Mwanamke. Haleluya kanisa. Lakini pia mimi ndio founder wa taasisi yangu binafsi naiita Mama Jema Foundation. Amina. Mnenaji mmoja alisema wanawake tunaweza, tunafanya vitu vingi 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 vingi, tunaweza. Amina. Hatuwezi tu kuosha vyombo na kufua, tunaweza kumiliki na kutawala. Amina. Amina kanisa. Watu wote wameshika tama wanamwangalia huyo mkurugenzi, ndio mimi. Amina. Amen. Jamani, naomba niseme kitu kimoja. Haya yote ambayo leo tumekuja hapa ni kitu kimoja tu ambacho mama alikifanya. Mimi binafsi wakati naanza kuingia kuna kitu kikaniambia, I say, naomba Mungu uendelee kunifundisha nikujue wewe zaidi. Tazama haya maisha kama tupo Yerusalemu fulani hivi. Mama hongera sana. Mama, yani nakushukuru sana. Umenileta kwenye funzo kubwa sana. Kumiliki na kutawala ni sisi wanawake. Amina kanisa. Kwa hiyo wamama, mimi nina somo moja tu, nataka mwanamke na binti au mama na binti tuweze kujitambua. Kwanza kabisa unatakiwa ujitambue wewe ni nani. Kuwa mwanamke haitoshi kama haujajitambua. Tunaelewana wamama? Kwenye mafundisho kama haya ya kujitambua, mimi saa nyingine huwa natumia lugha ambayo na imani nikikwambia wewe itakufanya kitanda ukione sehemu ambayo sio ya kupumzika, ni sehemu ambayo ya kutengeneza maono ama ya kuatamia maono yako ambayo Mungu amekupatia. Sisi wanawake tunapewa vitu vingi sana na Mungu. Kila mwanamke ana ndoto, si ndio mama? Kila mwanamke ana ndoto. Shida ni moja tu, watu hatujazitambua ndoto zetu. Hasa wale wamama ambao tayari tumeolewa, tunahisi tayari tumemaliza. Kwa sababu wakati tuko mabinti tuliambiwa utaolewa. Kwa hiyo ukishaolewa unajikuta tayari umeolewa, ndoto zako unaziacha. Leo hii nataka kila mwanamke, kila mama atambue kwamba yeye ana ndoto. Kitanda sio sehemu ya kupumzika. Kitanda ni sehemu ya kuatamia maono yako na kunyanyuka kwenda mbele. Amina kanisa. Katika haya yote, mwanamke yoyote anapaswa ajitambue yeye kama ni mama, yeye kama ni jeshi, yeye ni kama msaidizi. Sijui tunaelewana. Sasa kama wewe ni msaidizi, hebu jitambue unamsaidia nani? Kila mtu ajiulize, mimi nimeitwa msaidizi, namsaidia nani? Hivi kweli wewe unamsaidia mume wako? Sio kweli. Wewe unatenda zaidi ya mume wako, lakini kwa kuwa hujajitambua bado unaendelea kusimamia ule msingi wa kusema mimi ni msaidizi. Si ndio wa mama? Na katika hilo tunabaki hata katika mahitaji yetu ya kiuchumi, tunabaki kusema sisi ni wasaidizi, tunasubiria tuletewe. Miaka hii imeisha. Mama aliyetuweka hapa angekuwa anasubiria tu kwa baba, tusingekaa mahala pazuri namna hii. Amina kanisa. Mama anadanganya. Mama amefanya kazi. Mama anafanya kazi usiku na mchana, anatafuta shekeri. Amina. Na ndio maana leo hii mama anang'aa. Wakati nafika namwambia mama, unatuzidi sisi vijana. Wewe unaonekana unang'aa zaidi ya taasisi vijana. Amina kanisa. Tumpigie mama makofi. Ili mwanamke uweze kuyafikia maono yako ama ndoto zako, kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Cha kwanza, Mjue sana Mungu. Amina. Mjue sana Mungu, kwa sababu unapokuwa umemjua Mungu ndipo ambapo Mungu anakukumbusha zile ahadi zake kwako. Amen. Utakapomjua Mungu, Mungu atakwambia wewe sio msaidizi niliyokuleta duniani kwa ajili ya kufua na kuosha vyombo. Sawa kanisa? Atasema na wewe kuna jambo nataka ukalikamilishe. Wewe ndio mlezi, wewe ndio jeshi kubwa. Kwa hiyo kumbe wewe ni amili mkuu wa jeshi. Kwa hiyo kumbe tena wewe sio msaidizi. Tunaelewana wamama? Tunavyosemaga sisi ni wasaidizi, alafu baadaye tunasema sisi ni jeshi kubwa. Sasa kama sisi ni jeshi kubwa, sisi ndio amili jeshi mkuu? Ina maana sisi sio wasaidizi, sisi ndio watendaji wakuu. Kwa hiyo utakapomjua Mungu, cha kwanza Mungu atakukumbusha kwamba sasa inatakiwa wewe uilinde familia yako kiroho pamoja na kiuchumi. Wamama wengi sana tunashindwa kuendesha familia zetu kwa sababu ya kuto kujua majukumu yetu, kuto kujitambua sisi wenyewe ni wakina nani kabisa. Unakuta mwanamke mpaka sasa hivi yuko kanisani ameokoka, hana mradi wowote. Inauma sana. Umeokoka, unampenda Kristo, lakini hauna mradi wowote. Imefika mahala sisi walokole tunaonekana ni kama vile tumevaa vichwa vya wenda wazimu. Uongo wa mama? Jamani, naongea lugha hiyo, mimi naumia sana. Unamkuta mama ameokoka, kila siku anahudhuria ibada, ibada zote anakwenda, lakini angalia uchumi wake. Ni mtu wa kuomba, ni mtu wa kuomba. Hii yote ni nini? Hajajitambua huyu mama. Hebu tutoke huko bwana. Tutoke huko kwa jina la Yesu. Tutoke huko wa mama, tufanye kazi. Hilo ni la kwanza. Mama ambaye amejitambua kwanza kabisa anatakiwa amjue sana Mungu. Cha pili anatakiwa ujali muda. Amina wa mama. Jali muda. Muda unaojali sio huu muda tu wa kwenda kwenye vikao labda na kadhalika. Katika kila unalolifanya jali muda wako. Mfano mimi hapo unaweza ukaniuliza vitu vyote hivyo unavifanyaje? Mimi najali muda. Ninajua huu ni muda wangu wa kushika simu na kuchati, nitachati. Sawa? Lakini ninajua huu muda wa kwangu wa kuanza kufanya matangazo labda ya biashara zangu ninafanya. Kwenda sokoni ninakwenda. Pamoja kwamba mimi ni mkurugenzi, lakini utanikuta barabarani ninafanya kazi zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo usije siku ukanikuta ukasema, "Hey, mkurugenzi gani huyu kabeba sabuni?" Au mkurugenzi gani huyu anabandika matangazo? Mimi nafanya kwa muda wangu mimi mwenyewe, tayari nimeshajipangia. Kwa hiyo wamama, ili uweze kufanikiwa, kama tayari utakuwa umejitambua, ukajali na muda wako, utayaweza majukumu yako yote. Majukumu ya nyumbani utaweza, majukumu ya kiuchumi utaweza, kila aina utaweza. Utafanya biashara, utaitwa wewe ni mmiliki na hata hautakuwa unamilikiwa tena. Amina kanisa. Amen kanisa. Kitu kingine ambacho watu wengi sana wamama wanashindwa kufanya kile ambacho unakiamini. Sisi wamama kwa kuwa tumeolewa, tunapenda sana kushirikisha waume zetu, si ndio? Mfano dada mmoja alikuja hapa kushuhudia kusema kwamba yeye tayari amekuwa na saruni, lakini kikwazo kikawa mtaji, si ndio? Lakini aliendelea kuamini kile kwamba mimi hii saluni ndio maono yangu na lazima nitatoka katika hii saruni. Alikuja kushirikisha wamama na kweli akatoka hapo, si ndio? Sasa utakuta kuna wamama wako huku wana ndoto nyingi, lakini hawaamini ndoto zao kama zinaweza kuwatoa. Niliwahi kuwapa mfano tu wa kwangu mimi binafsi. Mimi by professional ni mwalimu. Nimefunza kwa miaka 7, lakini sikuwahi kuwa mkurugenzi. Na nilikuwa nafanya kazi kwa kujituma mno. Nilikuwa najiuliza kwa nini najituma sana, lakini kumbe Mungu alikuwa ananitengeneza baadaye nitakapokuwa nakwenda mbele niendelee kujituma katika kampuni zangu. Kwa hiyo sasa mimi nimeanza kidogo sana. Kidogo sana. Amina wa mama. Yaani leo hii ninavyozungumza hapa, wale wanaonijua, kuna mfanyakazi wangu mmoja nimemwona amepita hapa, niliwahi kumwajiri miaka fulani. Nikafurahi sana. Yupo hapa, nadhani Happy kama sijakosea. Amina. Nimemwona akapita hapa wakati nimekaa pale. Kwa hiyo yule Happy anajua historia yangu. Nilianza kuuza sabuni kwa mtaji wa shilingi 55,000. Sio tunaelewana? Sasa hivi ninamiliki viwanda viwili. Kiwanda kimoja kiko Kinyerezi, kingine kiko Kinondoni. Ni viwanda mama. Sio tunaelewana? Kwa hiyo niliamini kwamba ninaacha kazi lakini ninakwenda kufanya kazi zaidi, na kitakachonitoa mimi ni hii biashara yangu. Kwa hiyo sikuona shida mimi kufanya kwa moyo mmoja. Kwa Kwa hiyo wamama, ninawaomba sana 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 sana, fanya kile unachokiamini katika udogo ule ule. Usisubirie kupata mkopo wa milioni 100, milioni 50, ama kuja kusumbua watumishi wa Mungu, nichangieni mchango, nataka nifungue duka. Usianze hapo, anza katika kile kidogo. Tunaelewana wamama? Mimi nimeacha nyumba yangu kubwa sana, lakini niliacha ikawa kiwanda. Wakati namwambia mume wangu naacha hii nyumba, twende tukapange, mume wangu aliniambia uko sawa sawa? Nikamwambia niko sawa. Mimi na ndoto ya kiwanda. Nitajengaje kiwanda? Sina pesa na nilijenga nyumba ya kuishi, nina nyumba karibu, yani ni kubwa sana, kipo Kinyerezi. Lakini nikasema kwa nini nakaa mwenyewe, watoto wangu wote wako boarding. Hii nyumba acha niache iwe kiwanda. Kwa hiyo nilipoanzisha kiwanda pale, nilitoka nikaenda kupanga mjini. Nikaiacha nyumba yangu ikawa kiwanda. Nikaomba vibali vyote, namshukuru Mungu nikapata, nikaanzisha pale kiwanda, nikaajiri watu. Kwa hiyo nikatoka katika chumba kimoja kuzalisha, nikahamisha ile nyumba yote ikawa ni kiwanda. Mungu akafanya maajabu. Baada ya miaka miwili kile kiwanda kikakua zaidi, ikabidi niende nikakodisha tena nyumba nyingine Kinondoni. Kwa hiyo nikawa tena na viwanda viwili. Wakati huo huo Mungu akanipa double double. Kama ninavyosema, ukimjua sana Mungu, kwa sababu utajua sheria na kanuni yake, utakuwa unacheza mule ndani. Mungu anasema toa fungu la 10. Mungu anasema toa zaka. Mungu anasema hivi. Yaani unazijua zile kanuni zake na sheria. Unazifanya zile kanuni na sheria, unajikuta wewe baraka inazidi kumiminika kwako. Amina kanisa. Kwa hiyo haikuwa rahisi tena mimi kufungua chuo. Yaani mtu akiniangalia hivi namwambia mimi ndo mmiliki wa chuo, tena kiko Posta katikati ya mji. Watu wanashangaa. Hiyo yote ni nini wa mama? Niliamini katika kile ninachokifanya kidogo kitanipeleka kwenye vikubwa. Amina wa mama. Tuanze na vidogo tulivyo navyo. Tunaelewana mabinti na wamama? Swala lingine kabisa, acha kujishtukia. Mabinti tuna tabia kujishtukia sana. Tunapokuwa tunahitaji kufanya jambo fulani, unaanza kujitazama wewe ulivyo. Unajiona hivi, mimi kweli ndio class yangu ya kufanya? Nitafanya hivi kweli? Mimi sio wa kufanya kitu kama hichi. Mimi ni mtu wa kuolewa na mwanaume mwenye lenji, labda mwenye nyumba, magorofa nini, nikae pale. Hapana. Wanaume hawataki hivyo sasa hivi. Sio tunaelewana? Tunakuta ndoa nyingi sana zinapata shida. Tunasema wanawake wanateseka kwenye majumba, si ndio? Lakini kumbe wewe mwenyewe umejitengenezea sasa hivi kwamba nataka niende nikateseke. Hivi kwa nini unajishtukia wewe kuanza biashara ndogo ndogo? Nasikia kanisani mnafundisha kupika. Utakuta hata watumishi wa Mungu wanawafundisha hata kutengeneza karanga. Mimi napenda sana ujasiriamali. Kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu, nimeacha ualimu. Ujasiriamali umeniheshimisha. Amina kanisa. Wamama wanawafundisha sababu kupika keki, wanafundisha kupika hata chakula hichi chakula nyumbani. Kwa nini usifungue mama lishe? Pale nyumbani kwenu kuna watu kibao wanafanya biashara zao. Kwa nini wewe usiwe mama lishe ukaanza kuwapikia? Sufuria tu na mchele kilo 1 unatoka. Amina wamama. Amina mabinti. Usisubiri kikubwa, acha kujishtukia. Ukiitwa mama lishe, waambie sawa, ninajua kile ninachokiamini ndicho kitakachonipeleka mimi kesho wewe kuniita mkurugenzi. Amina. Hata mimi pia nilizalauliwa. Sio tunaelewa na wapendwa? Nilizalauliwa, nina marafiki. Unajua mimi kwa sababu taasisi nilianzisha muda mrefu ya wanawake, na wanawake wa mama wale wenyewe kuliko hata mimi. Kwa hiyo mwingine alikuwa akikuona unauza sabuni. Nakumbuka hata dada yangu tumbo moja aliniambia, ha, unauza zile sabuni za wamama wa Kiswahili Swahili? Uliona wapi Mkinga akafanya hiyo biashara? Imagine. Lakini leo hii sabuni inamhudumia yeye mwenyewe pia. Amina. Kwa hiyo acha kujishtukia kama kuna mtu atakuona wewe ni wa tofauti sana, kwamba mimi sio klasi yangu kufanya hivi vitu. Tuache kujishtukia, tufanye kazi. Amina wa mama. Kingine, epuka visingizio. Tuna visingizio vingi sana. Kisingizio cha kwanza, mimi ule ushuhuda wa dada nimeupenda. Angeendelea tu kwamba niliambiwa milioni 4, kwa ile milioni 4 nikakaa nikawaza, nikaona ngoja niache nitafute solution nyingine, labda ningeumia sana. Lakini nilipenda akasema nilivyoambiwa milioni 4 nikasema hapana. Mimi naenda kushirikisha watu na nitafanya. Na kweli akafanya. Sisi tuna visingizio sana vya mitaji. Ukikutana na kijana yoyote au binti yoyote, utamuuliza hivi, kwa nini unaamka asubuhi umelala, usiku ulilala, mchana? Anakuambia sina mtaji. Unataka nani akupe mtaji? Mtaji wa kwanza ni nini wa mama? Ni akili. Mtaji wa kwanza ni wazo. Ukishakuwa na hilo wazo, shirikisha wapendwa. Shirikisha watu, ambie jamani mimi nina wazo hili. Watu watakukuta njiani kwenye wazo lako, mtalifanya na matokeo yake utashinda. Amina wa mama. Kwa hiyo tuache sana visingizio. Kitu kingine, usifanye kwa ajili ya kumridhisha mtu. Katika maisha yako yote, we binti au mama ambaye umejitambua, usifanye kwa kuwa unamridhisha mtu mmoja. Hata ibadani usiende kwa kuwa unamridhisha mama mchungaji. Nenda kwa kuwa unafuata kanuni na sheria za Mungu zimekuita kwenda katika madhabahu yake. Nenda. Sio tunaelewana? Usiseme mimi naenda ili mama askofu labda anione. Au sio? Hiyo tuiache. Lakini pia katika biashara usiseme kwamba ngoja hii niifanye. Hapa kuna wamama ambao wamewapa mabinti zao mitaji, lakini wale mabinti ile biashara hawaipendi, lakini wanaifanya kumridhisha mama. Utamsikia kabisa, hivi kwa nini unafanya hivi? Anakuambia, unajua mimi mamangu alinipa mtaji akanielekeza nifanye hii biashara. Kwa hiyo unakuta yuko dukani amelala tu, au saa nyingine anachati. Nini? Amepewa mtaji. Nini anafanya kwa ajili mama yake amuone, au anafanya kwa ajili ya baba yake amuone. Hautaweza kuendelea. Hautaweza kuendelea mbele. Tunaelewana wapendwa? Acha kufanya vitu kwa ajili ya kumridhisha mtu mwingine. Fanya kwa ajili yako wewe binafsi kitu ambacho wewe binafsi unakipenda. Kingine, acha kulalamika. Tuna malalamishi mengi sana wa mama pamoja na mabinti. Hasa mama, utaona tayari tumeshaolewa, tuna familia, unakuta ni mtu wa nyumbani tu, hawezi kujishughulisha na jambo lolote lile. Anakwambia watoto. Anakwambia yani familia imenielemea, watoto, watu wanajali kwamba ngoja nikae nisubirie baba alete pesa. Hapana, mama askofu angekuwa anakaa tu anasubiria baba alete hela, leo hii tusingekaa mahala pazuri hapa. Amina wa mama. Mama askofu pamoja na majukumu yake mengi aliyopo, ninaamini kabisa mama askofu anafanya kitu cha kitega uchumi kinamuingizia pesa. Amina. Mimi naamini kabisa. Unajua hata maombi pia ni kitega uchumi, eh? Amina. Jamani, kwani nadanganya? Kuna mama wachungaji hapa, si ni kweli jamani? Unaposhinda madhabahuni kwa Mungu unaomba, sisi tunaenda kumtegemeza mchungaji. Kwani mama hajafanya kazi? Si amefanya kazi? Amefanya kazi ya kukuombea wewe, na wewe umepeleka sadaka yako ya kumtegemeza. Kwa hiyo hata wewe ukiwa hapo nyumbani, usiseme tu mimi siwezi kufanya hichi kwa sababu ya hichi, nina majukumu hili na hili. Hapana. Jishughulishe, acha kulalamika. Malalamishi mengi sana hayawezi yakatufanya sisi tukafika sehemu. Kingine, uwe mtu wa kusaidia wengine. Katika haya yote, leo hii sisi tuko hapa, mama ametusaidia. Mimi msinge nifahamu bila mama, si ndio? Amina kanisa. Mama amenifanya mimi pia kuwafahamu nyinyi. Kwa hiyo ninamshukuru sana mama kwa sababu katika yote anayoyafanya anakumbuka kusaidia na wengine. Na wewe binti na wewe mama, kumbuka kusaidia wengine. Wapendwa, tuna malalamishi mengi sana, lakini tukiyaacha sisi ni matajiri wakubwa sana. Amina. Sisi ni matajiri wakubwa sana, sisi wanawake ambao tumeokoka. Ndio maana niliongeza pale wanawake tuliookoka, kwa sababu wale ambao hawajaokoka sasa hivi wako huko wanahangaika, lakini kwa upendo wa mama ametuita hapa sisi tumeokoka, tunasikiliza neno, na ninaamini kabisa katika ile semina ya kwanza kabisa niliyoifanya, kama kuna mtu ambaye alibaki pale pale alipo, basi hiyo itakuwa kwa kweli inabidi tumwangalie kwa jicho lingine, lakini namuomba Mwenyezi Mungu pia amtoe. Tunaelewana wamama? Tunasema ili uweze kutimiza ndoto zako, kuna vitu vitatu vikubwa, achana navyo kabisa, visiwe vikwazo kwako. Tunaelewana wapendwa? Kitu cha kwanza kabisa ni mazingira. Mazingira unayoishi ama mazingira ulikotoka yasikukwamishe wewe kutimiza ndoto zako, yasikufanye wewe ushindwe kujitambua. Tunaelewana wamama? Kuna watu tumetoka katika mazingira magumu sana, si ndio? Sasa tunayangalia yale mazingira, tunaona uwezi kumiliki na kutawala. Sio kweli. Unaweza. Usije ukasema kwamba dada amesema alitoka shule ya msingi ambayo unakalia magogo, si ndio? Ina maana angeendelea kuiangalia yale mazingira aliyotoka kule, asingeweza kwenda kufungua hiyo saluni hapo UDSM. Anajiita yeye ni mwekezaji, na Bwana akafanya hivyo. Asingeweza. Angeangalia kwamba mazingira niliyotoka mimi ni magumu sana, hapa mimi sitaweza kumiliki ofisi hapa Mlimani Chuo na Imani. Kwa hiyo naomba sana wamama, mazingira unayotoka yasikukwamishe. Wamama tunapitia matatizo mengi sana katika ndoa zetu, si ndio? Hayo ni mazingira yetu ya wababa, si ndio? Wababa wamekuwa wanatutenda sana, lakini hayo mazingira yasikukwamishe. Amka.
Amka, nenda katafute shekeri. Shekeri ni pesa wapendwa. Nenda katafute pesa. Nenda katimize ndoto yako. Wewe ni mwanamke uliyejitambua. Nenda katimize majukumu yako. Kingine ambacho unatakiwa ukiache ni malezi. Kuna malezi ambayo sisi wamama tunawalea mabinti zetu ama vijana wetu, na imani na hata wewe pia ulilelewa katika hayo malezi. Tunaomba kabisa kuanzia sasa, ili uweze kujitambua na huyo binti yako aweze kujitambua, acha yale malezi yenye mfumo dume. Mfumo ambao wewe mwanamke unaambiwa huwezi kumiliki na kutawala. Tuache. Muonyeshe binti yako, ama wewe mwenyewe jiambie, mimi nina uwezo wa kumiliki. Mimi nina uwezo wa kuwa mtu fulani katika hii nchi. Mfano tu sasa hivi kama mnavyoona nchini kwetu, tuna rais mwanamke, si ndio? Lakini yale malezi tulikuwa hatuna ya namna hiyo, au sio? Tulikuwa tunaamini kwamba wanaume tu ndio wataongoza nchi. Lakini sasa mama anaongoza nchi. Kwa nini wewe unataka kung'ang'ania yale malezi ya zamani kwamba binti yako akimaliza shule basi aolewe moja kwa moja? Asimiliki nyumba, asimiliki magari, asimiliki biashara yake binafsi. Unamtengenezea mazingira kwamba mwanangu sasa umekuwa, inabidi ulete mchumba. Hapana, mchumba wa kwanza ni uchumi wake yeye mwenyewe. Amina kanisa. Jamani, hizi ndoa ambazo tunazipenda kabisa, bila uchumi hatuwezi. Watu wengi wanateseka kwa sababu hawana uchumi. Imagine leo hii mimi nasimama na kuambia mimi ni mkurugenzi, mume wangu atanyanyua mkono juu yangu? Jamani, tuseme ukweli tu, atanyanyua? Si tuko wamama tu humu ndani, au sio? Kweli wewe una akaunti zako huko, au sio? Unaleta pesa, una kila kitu, au sio? Kuna mwanaume atakayeweza kukusumbua? Hawezi, atakuogopa tu. Atasema hivi, mimi huyu ni mke wangu au ni mume wangu? Mbona sielewi elewi? Amina wa mama. Kwa sababu ataona kwamba wewe pia unaitegemeza familia. Wewe pia umekuwa mstari wa mbele wa kupambana na adui umaskini katika familia yako. Anakwambia leo sina ada, unamwambia haina shida, kadi hapa, kachukue ada uwalipie watoto. Atakupiga, atakunyanyasa. Haya, tunasema jamani, mawifi wanatutesa, wanatunyanyasa. Wifi anakunyanyasa kwa sababu kila siku unakula cha kaka yake, uleti. Tafuta cha kwako pia, leta nyumbani, sawa? Badilika ule mfumo wa zamani wa kusema kwamba ni mwanaume tu ndiye anatakiwa kuhudumia. Wewe pia unatakiwa uhudumie familia. Jitambue mwanamke. Jitambue mwanamke kwamba wewe unaweza. Tunavyosema hapa wanawake jeshi kubwa, tunaweza. Tunaweza nini? Kufua na kupika. Jiulize ndani ya moyo wako, una nini ambacho leo hii utasimama utajiita wewe unaweza? Umeweza nini? Kumjua Mungu sawa, umeweza. Lakini je, vipi maisha ya kawaida? Kanisa bila sadaka haliwezi kwenda. Unakujaje kwenye madhabahu ya Mungu bila sadaka? Ni aibu kubwa sana. Wanawake wengi tunashindwa kubarikiwa kwa sababu sadaka tunazozileta madhabahuni sio za kwetu. Uongo. Unaenda kanisani unamwambia baba, naomba sadaka. Ile sadaka baba amefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, we unasubiria sadaka ya baba. Fungu la 10 unaleta la baba. Baba anaendelea kubarikiwa tu, we unabaki pale pale. Amina. Amina kanisa. Nilisema mwanzo nitatumia maneno magumu kidogo ili unielewe. Lazima mwanamke ufanye kazi. Ufanye kazi, ulete madhabahuni sadaka. Sadaka itoke katika mikono yako. Mungu alisema nitakubariki utokapo, nitakubariki na uingiapo, na nitabariki kazi za mikono yako. Hakusema atabariki kazi za mikono ya mume wako kwa ajili yako. Mama, kuna huo mstari kwa kweli kwenye Bible? Hakuna, si ndio? Kama hakuna, tunategemea kuja kuomba baraka. Saa nyingine mimi nachekaga kweli kanisani, samanini, lakini nikiwa kanisani mchungaji akiwa anaomba, mimi na kawaida saa nyingine nikishamaliza maombi naanza kuangalia wanawake. Mwanamke anapiga, yani anaomba, anapiga, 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 lakini umuulize, anaomba afu akitoka pale anaenda kibarazani kuongea na shoga yake umbea. Haendi kutafuta tena pesa zile alizopiga. Watumishi wa Mungu hao jamani wanachoka. Wanatuombea tufanikiwe, hatufanikiwi. Kila siku mapepo tu yanalipuka. Wengine mama sio mapepo, ni umaskini. Mtu anakuja kanisani ana stress, hana pesa. Sio tunaelewana? Hana pesa, hana sadaka. Mchungaji anakazana, anakazana. Hayo ni malezi ambayo tulilelewa huko nyuma. Tutoke kwa jina la Yesu. Tutoke kabisa wanawake tu tunashika mstari wa mbele kupeleka sadaka madhabahuni ili Mungu akatubariki zaidi.